Kwa nini I bought a 50 by 100, later beacon zikahamishwa na title deed ya 40 by 80 ndio nilipewa? Yet we were never compensated the difference. Is the math mathing? Sasa majina ni Njogu Surveyor. Hii swali niliulizwa wakati nilienda church education, wakati pale PCEA Berea ya Juja, wakati nilikuwa napeana land surveying civic education class. Sasa iko hivi, mfuasi alienda kwa ground akaonyeshwa 50 by 100 na akaonyeshwa beacon zake. After ameonyeshwa beacon zake, baadaye title deed kuletwa, ikaletwa 40 by 40 by 80 na beacon zake zikakuwa zimehamishwa. So kwa ground ujue hivi, wakati unanunua shamba yako unahitaji kuconfirm kama shamba imegawa ama haijagawa. Na kama una hiyo uwezo, that is where you hire a surveyor akuje aconfirm. Kwa ground, let me tell you, let me raise a disclaimer. Kupata beacon kwa ground si kumaanisha shamba imegawa, hapana. Beacon zinaweza kuwa kwa ground ndio unaziona, lakini shamba haijagawa. So the way ya kujua shamba kama imegawa ni kufanya land search. Mwenyewe akikuletea mother title ya 10 acres na wewe ulikuwa unanunua 50 by 100, ujue hiyo shamba haijafanywa land subdivision. Land subdivision ni nini? Ni kukatakata ile karatasi kubwa. Kama 10 acres tumegawa mara tano, kila mtu si ako na eka mbili mbili mbili. Kutoa hizo karatasi za kwanza ikisoma jina mwenyewe, alafu tutoe kila karatasi ikisoma 2 acres, 2 acres, 2 acres, hiyo ndio inaitwa land subdivision. Sasa wao wafuasi kwa ground hiyo fanyanga hivi, walipata 2 beacon kwa ground. Wakati waliweka pana beacon kwa ground, one thing hawakuita surveyor confirm. The second thing, hawakujua that ile shamba haiko imegawa. So ndio maana wenyewe kwa ile budget walikuwa wameweka maybe 50 by 100 na wakaweka bei fulani. Sasa zile shamba zikanunuliwa tu face mara moja. Kununuliwa sasa ndio walipata tamaa. Tukumbuke eka moja ina make 50 by 100, 50 by 100 7 ama 8. Lakini tukikuja 40 by 80, eka moja depending venye imekaa inaweza make 10 ama 11 ama 9 parcels. So inamaanisha hawa watu wenye waliwauzia, they made a lot of profit. Ndio maana utakuta wakikuja na kizungu kizungu, sijui riparian land, sijui easement imekuja. A professional surveyor wakati anagawa shamba, kama kulikuwa na riparian, riparian ni ile shamba imekaribia mto, haezi kuwekea plot kwa riparian. Pia kama kulikuwa na easement, najua mtashangaa easement ni nini. Kuna shamba unaendanga kugawa, alafu nakuta maybe Kenya Rural Authority walikuwa meka restriction that hii shamba ikigawa wapeane 30 ama 15 meters ama whatever meters ili wape access ya barabara, ni way leave. So kuna way leave maybe Kenya Rural Authority ama Stima Ketraco washachukua ile area, washachukua ile way leave. So surveyor ambaye amefikisha thibitisho haezi kuja kugawia shamba aanze kukuwekea shamba kwa riparian ama kwa way leave. What happened kwa ground, hawakutumia professional surveyor na alitumia quack, na ndio maana huwa tunasema ukipatana na surveyor ensure ko registered na Institute Survey of Kenya, kwa sababu hebu niambie, kwa ground hawa walipeana 700,000 ya 50 by 100, kwa ground title deed ikitokea wamekuta ni 40 by 80. So inamaanisha wenye shamba tumesema kama alikuwa na eka moja, alikuwa ashatoa 50 by 108, sasa ameweza kugawa shamba zingine mbili, na najua atauza ile bei zaidi, kwa sababu sasa 40 by 80 ita create 2 ama 3 plots. So hiyo ni tamaa ya hali ya juu. Na civic education maneno wewe ifanywe hivi, kwa sababu hatuwezi kubaliana 50 by 100 alafu nibadilishie. And these guys are unprofessional. The best way ni kama surveyor unamjua nini, unaweza ongea na Institute Survey of Kenya, na pia kama huyo estate management agency pia unaweza ongea na ISK ili waweze kukwambia what is the way forward. That is civic education. Kama unangetaka swali kuhusu hii ujumbe, I don't do it for free. TikTok videos are for free, but kuweza kunipigia simu, I charge a consultation fee via phone call. I'm available to come to your location and you can pass by my office if you are available. Thank you.